Sawa. Bwana Kalimambo vipi?
Bana, alhamdulillah, safari ya kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam kuja kumtizama fundi wa mpira, mwalimu wa mpira nchi hii toka amekuja Chama Clatous Mwamba Lusaka, kipenzi cha Watanzania wote mpaka akiwemo rais wa Yanga.
Ndio leo kiwango alichokionyesha Chama na yale makando kando yote aliyokuwa ameyapitia pitia kidogo na walimu, unamzungumziaje kwa hilo?
All the best kwake, sina deni naye Chama Clatous, maneno yetu aliyasikia wana Simba akajua nini tunampenda Chama. Chama ndo mchezaji pekee ambaye anapendwa na Watanzania wote mpaka rais wa Yanga. Sasa wai anapokuwa kama anataka kutufanyia vitu ambavyo sivyo, tukimueleza kasikia momenti zake hizi. Chama hajaanza leo, kafanya makubwa mengi Simba Sports Club. Tuna haki ya kumuimba, tuna haki ya kumpenda. This is Simba, this is Chama Clatous, teacher of football.
Kwa alichokionyesha leo na makando kando aliyokuwa akitokea, je, anaashiria kwamba wazi bado ana mapenzi zaidi na timu yake ya Simba?
Simba Sports Club aliambiwa, sio kwamba yeye tu. Simba Sports Club ndio timu ya Wazambia, ndio kipenzi cha Wazambia. Yaani unaiona sherehe iliyopo Tanzania, kwa ambaye hajafika Zambia anaweza akashangini Zambia leo hii ni sikukuu kama unavyoona hapa nyumbani tu. Yaani Simba Sports Club ndio timu ya Wazambia yote, na kathibitisha Felix Mumba Sunzu. Tulipoenda kucheza na Azam Mwanza, alifanya interview akiwa yeye na Chama. Alizungumza na alimwambia usiende timu nyingine zaidi ya Simba Sports. Hii ndio timu pekee iliyotupa heshima watu wa Zambia, na Wazambia wengi wanaipenda hii timu.
Naam, ushindi wa leo tuzungumzie, pengine ni ushindi mzito ambao umeweza kuonyesha mara baada ya kuwapiga Horoya. Leo tena amekuja kuidhihirisha hii siri ya ushindi huu inaashiria nini?
Dharau, huwezi kuidharau Simba. Kocha timu kama Jwaneng Galaxy inashiriki mashindano ya Champions League, ina kocha kama yule anakuja kuongea shit yani kwenye press conference, anaenda kuwataja wapinzani wa Simba kwenye ligi ya ndani wanahusiana na nini? Ile slogan aliyoweka Simba kwenye Instagram yao kuhusiana kwamba sisi tunaenda kwenye vita visasi, akaingiza mambo mengine. Yaani ni ushamba fulani kaleta, lakini adabu tumewafundisha. Hichi kilichotokea leo sio kwa bahati mbaya, Simba haijafanya leo tu. Mwaka jana kala Horoya 7 hapa kama unakumbuka vizuri. Yaani leo wana bahati hawa, lakini hizo 6 zimewatosha. Umeona mambo yaliyotokea uwanjani, umeona kuna watu wa first aid wamembeba mtu yote kazimia hapa.
Hamna lozimia.
Umeona kuna mtu
Ahmed Ally iko fiti, ni mashabiki tuko fiti.
unaona kuna mtu kama kableach hapa kama kananyeli kama Ilolongo mbaba.
Tuzimii sisi.
Hamna. Sisi watu wa mpira Simba Sports. Yaani timu yetu ni timu ya mpira. Umeona vibe la uwanjani. Yaani kila kitu kimeenda smooth. Tumeitwa, tumekuja uwanjani, washabiki tumefurahia, wachezaji hawajatuangusha leo hii. Chama Clatous kabeba Simba kwenye mabega yake kwa mara nyingine, teacher of football katika nchi hii. Yaani katika muongo teacher of football katika muongo mzima huu. Wanawafananisha na watu wengi kama ulivyoona kwa Shomari Kapombe, wamewaleta wengi sijui kina nani, wanabadilishana tu. Ndio unavyoona kwa Chama Clatous watabadilisha wengi. Msimu ulioisha alikuwa sijui Aziz Ki, leo hii wanamleta kumfananisha na nani? Sijui mara Pacome mpaka Bleach. Umeelewa Zuchu? Naam. Asante ndugu yangu. Kwa ndugu yangu iko hivyo. Chama Clatous na Simba Sports Club ndo tasnia ya mpira Afrika Mashariki na Kati.
Turudi kwa Mtanzania Ladack Chasambi. Kwa hiyo leo unamzungumzia.
Mwalimu kanifurahisha sana. Kama kuna siku ani Benchika kanifurahisha leo. Afu dogo kapewa nafasi kaitendea haki. Umeona goli la Chasambi alivyofunga? Kuanzia madokta, benchi la ufundi yote mpaka walimu, mpaka wachezaji walikuwa wanafanya warm up kwenye nyuma ya goli la yule jamaa, walienda kumshangilia na kumkumbatia dogo. Inakupa taswira gani? Yaani kila mtu anajua uwezo wa Chasambi kwamba ni wonder kid kweli, ni future ya Tanzania, ni future ya Simba Sports Club. Watu wengi wanamtizama kwa macho mawili. Yaani wanamtizama kwa macho mawili, sio wachezaji wa Kitanzania pekee. Kuna wachezaji wengi wamecheza timu ya taifa ya Kongo. Umeona mtu kama Enoki Inonga, dogo kafunga goli, kaenda anamshangilia, anamnyanyua, anampa hope. Unapata kitu kwamba yule dogo atakuja kuisaidia Simba kesho kutwa na kesho kutwa.
Kwa hiyo labda pengine alichokifanya hakikutarajiwa kwa mchezaji kama yeye kuweza kukionyesha.
Kutokana na toka amekuja Simba Sports hajawa regular. Umeona mechi iliyopita na ASEC Mimosas walikatwa majina baadhi ya wachezaji wakabaki hapa hapa nyumbani, lakini unaona leo hii kaingizwa nani? Nadhani ilikuwa ndani ya dakika 10, bado dakika 10 kaingia kafunga goli safi kabisa, akacheza mpira mzuri. Hiyo sasa ndio inampa mtu composure na inazidi kumpa, yani kumpa ujasiri. Mchezaji kama yule kafunga kwenye mechi kubwa kama hii, yani katika magoli 6 aliyofungwa Simba au katika mchango wa Simba Sports leo hii katika magoli aliyofungwa kwenda robo finali, na Ladack Chasambi yupo, kaingia kwenye historia ya Simba Sports Club, kaingia kwenye historia ya maisha yake mwenyewe kama mchezaji. Yani na imagine furaha alionayo yeye, nadhani itakuwa zaidi ya sisi washabiki wa Simba.